Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ama mikwara kuelekea Simba Day?
Yeah, Simba Day always huwa tunaua tu. Yaani Simba Day nafikiri sio swala la kuzungumza sana. Tumesajili wachezaji wazuri kwa Simba Day. Nafikiri pia itakuwa ni mara 1000 zaidi. Hapa tumelaunch kitu kingine, lakini Simba Day ni kitu kingine special kabisa kwa sababu ya wana Simba, na nafikiri wana Simba wataenjoy zaidi na goma lao linakuja na kama wana Simba kwa wataenjoy sana.
Kila ngoma unaitoa ikiwa Simba inakuwa ni ya moto. Nadhani ni kwa nini?
Kwa sababu nishawaaminisha kwanza. Mimi nilikuwa nacheza mpira kabla sijaimba. Kwa najua ngoma za Simba zina, yani ngoma za mpira zinavyokuwa. Watu wengi sana hata kupiga dada na 10 hawajui. Kwa hiyo nikwambia kwa tunge ngoma ya mpira lazima itakuwa ni kitu kigumu. Mimi naipenda Simba na nikiperform na mashabiki wanajua kama huyu ni Simba mwenzetu. Kwa nafikiri hata vibe lao linakuwa tofauti na vibe la msanii mwingine yeyote ambaye ataperform kwa siku hiyo ambayo mimi nipo.
Tayari Simba wa usajili ushaingia vyumbani. Tutegemee katika ile goma linatoka kuna majina ya wasajili wa usajili mpya wa Simba.
Kwenye vionjo watakuwepo, lakini katika full track hawatakuwepo kwa sababu wachezaji wanaondoka na wanaondoka. Kwa nimejifunza hilo na nafikiri nyimbo itakayokuja haitakuwa na majina, ila tu itakuwa na viongozi Mo hawezi kukosa. Kwa hiyo ni hivyo, majina ya wachezaji sitawataja sana kwa sababu najua wachezaji mara nyingi huwa wana
Ulipokeaje usajili wa Onana? Yaani ulipokea ukiwa wapi baada ya kusikia Simba wamsajili Onana ile saa 7 kamili?
Ya, nilikuwa niko home tu, nilikuwa niko home na check movie, nikamwona Onana, nikamfuatilia vizuri Onana baada ya kusikia msajiliwa, nikaona mchezaji fulani hivi ana vitu vingi sana katika mwili wake, anaweza kutana, anaweza kupiga kevu mbali, anaweza kupiga chenga, anaweza kuassist, ana vitu vingi vya mpira ambavyo vitatusaidia sana kwenye timu yetu ya Simba Sports.
Wale wanaosema Onana ni Agustino Okla aliyechangamka, una nini la kuambia?
Hiyo ni Cristiano Ronaldo alochangamka. Hiyo ni Ronaldo kwa sababu anaweza kukevu mbali, anaweza kupiga mashuti mbali, anaweza kusogea, anaweza kuassist, anaweza kupenya kwenye mabeki wawili watatu. Ni mtu fulani muhimu sana. Yaani sio level za kina Okra, ni level za kina Ronaldo.
Umefurahi kumpora mtu mchezaji airport?
Sitaki kuzungumzia hilo. Sitaki kuzungumzia, lakini masuala ya kuchukua wachezaji nafikiri hayo Simba na Yanga yapo, na nafikiri kama kwa mchezaji mzuri ambaye anajua mwenyewe hawezi kupolwa mchezaji, anaangalia tu bana yeye Afrika teni bora nani? Kwa Simba kwa teni bora, wengine hawa hawapo kabisa kwenye teni bora, hata tu 20 bora hawapo. Kwa nini mimi niende kwenye kwa hao, kwa nini nisiende Simba Sports? Mchezaji mwenyewe anaamua tu, sababu Simba sasa hivi tayari ipo katika level za juu za kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanaiangalia Simba. Kwa hiyo mtu akiambiwa achague, hata wewe huwezi kukubali shida bana, lazima upende raha tu.
Mzungumzie beki Che Malone, Ahmed kakatamba sana. Wewe unasema umecheza mpira na unacheza mpira, tunakuona golikipa. Ukiona beki mwenye miraba minne kama ile, jitu refu kweli kweli, una nini kinaongezeka golini ama unaongezeka kwenye timu?
Ya, Inonga ni mzuri sana chini, piga tackling vizuri, ana block vizuri, lakini mtu wa juu pale kama sababu tumeangalia hata timu ya Utopolo amefunga magoli mengi ya kichwa. Kwa hiyo unakuta kabisa kama watu hao wa nyuma ni wadhaifu kwa juu. Kwa hiyo sisi tumepata mtu ambaye juu yuko vizuri, chini yuko vizuri. Nafikiri atatusaidia sana na spidi, anaweza kufika sehemu kwa wakati, anaweza kuziba kwa sehemu kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri atatusaidia sana. Wewe Inonga mnamjua ni mtu fulani hivi ambaye tushamjua kwamba ni beki wa namna gani. Mimi nikaenda Manchester pale Maguire na Enoch Inonga, namchukua tu Enoch Inonga, Maguire na mimi msubiri pale kwa sababu naona kabisa ananifanyia kazi ambayo mimi naitaka.
Bwana Tunda, tumeshuhudia klabu yako pendwa ya klabu ya Simba ikiwa inaendelea na usajili, lakini kanuni zimetoka za CAF sasa, anayeshiriki klabu bingwa barani Afrika na anayeshiriki shirikisho. Ukipigwa klabu bingwa hatua za kwanza, unarudi nyumbani Mwembe Chai kupika chai. Tazama klabu yako ya Simba unaiona ikielekea wapi msimu ujao, hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako msemaji wenu anatamba kwamba anautaka ubingwa.
Yaani ni swali wewe ulikuwa unataka uulize la upande wa kule, ila tu mnaomba uulize huku. Kwa sababu yule kule ndo anaongoza, yule kule anaongoza kwa kwenda shirikisho. Anakutana na vibonde vya kushuka daraja, anajisifia kuchukua medali. Kwa nakwambia hivi, sisi yani sisi ni mara moja tu tuli mistake. Lakini point kubwa yule jamaa anaingia kila akiingia anaambulia kule. Kwa hiyo yani nyinyi swali mnampeleka kwa upande wa pili. Wajiangalie kwamba anytime wakitoka kule tena hamna mbeleko tena kule. Wakitoka kule wanaenda kunywa maji ya Madafu kule Gamboni.
Kweli bwana, Simba nafasi ya 7 barani Afrika, klabu ya Yanga.
Tumeshika mic bwana.
Huu mtihani mzito, mtihani mzito, usiseme hivyo Tunda. Bwana, Yanga nafasi ya 16, alama 16 aliniambia. Na kwa namna mashabiki wa Yanga wanaona kama wameonewa, wao wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba nafasi ya 7 ameishia robo fainali tu. Una la kusema hapa?
Shirikisho kama mke mwenza tu. Yaani shirikisho sio kwamba eti beji angechukua kombe angepanda pointi 5 tu. Sio point yangu mimi, hata akichukua kombe lenyewe angechukua angepanda pointi 5 kutoka namba 20 na ngapi. Kwa hiyo ingekuwa vile vile. Kwa hiyo yani shirikisho ni mtu ambaye anasema jamani, kutokana na huyu asipate aibu aje huku. Kwa hiyo sasa hivi yani lazima apate aibu. Kwa hiyo shirikisho nini? Shirikisho kitu gani? Kwa point kubwa ni kwamba anakuja kupambana, apambana na wanaume. Wewe unafikiria wewe unafikiria niambia Utopolo angekuwa klabu bingwa, ungemwona hata robo finali? Wewe hapo nakuuliza.
Hawapo wenyewe.
Wewe nakuuliza. Wewe si mchambuzi, mwandishi.
Nyumba inauzwa hii.
Wewe unaona? Au kwa umuone kwa sababu kundi lake katoa nani? Katoa na Al Hilal. Al Hilal ana Mamelodi Sundowns. Al Hilal ana Al Ahly. Unaonaje?
Shughuli ingeishia pale.
Unauliza sasa.
Mayele milioni 600 Yanga Simba wanasema wanaweza kumleta pale. Kama kule ikiwa mgogoro mgogoro, tunaweza tukamshuhudia yuko huku.
Tatizo sisi. Tatizo sio
Na mmesema mnampa jezi namba nzuri.
Ndio nasemaje? Simba tatizo sio hela. Mo Dewji yuko pale. Kauli moja tu. Chukueni kwa sababu ile akaunti ya Mo Dewji hata ukitoa milioni bilioni 3. Ukitaka kuchukua bilioni 3 katika akaunti ya Mo, yani hata kutikisika hivi haitikisiki. Kwa hiyo ni milioni 600 ni hela ndogo sana ambayo sisi wote tukalipa, na akaja huku tukamwambia weka benchi kina Baleke waanze, utaingia sub.
Zungumza Mayele hapa.
Ndio.
Anakaa benchi Simba. Anaanza Baleke.
Simba sasa hivi?
Umeona tweet lakini?
Tweet nimeiona.
Unaisemaje tweet ya tajiri?
Tajiri nimeiona. Ujue tajiri wachambuzi wengi wana
Yupo kwenye profile yako pale hujamtoa.
Yupo, siwezi kumtoa. Ame transform kitu. Kwamba Simba miaka 6 wapo katika hiyo transform. Ambao sasa hayo mabadiliko bado wachambuzi wazungumzia mabadiliko. Wao wanaanza ndakata tamaa. Wachambuzi nyie sio na akili gani? Mabadiliko wazungumzia Mo na mabadiliko gani? Ni yapi? Na kwa nini hayo miaka 6 hiyo haijabadilika? Wataka watu wasimame hapo kwanza. Sababu ile sio chizi. Sababu Mo anasimama kwenye sehemu tatu. Mo anasimama kama mshabiki wa Simba. Yaani Mo upande mwingine kama mimi anashabiki kama mwanachama, anasimama kama mwekezaji. Kwa hiyo mtu kama Mo Dewji akizungumzia swala la kishabiki anazungumza kama mshabiki, akizungumza swala la kichama zetu, kwa nafikiri hata vibe lao linakuwa tofauti na vibe la msanii mwingine yeyote ambaye ataperform kwa siku hiyo ambayo mimi nipo.
Tayari Simba wa usajili ushaingia vyumbani. Tutegemee katika ile goma linatoka kuna majina ya wasajili wa usajili mpya wa Simba.
Kwenye vionjo watakuwepo, lakini katika full track hawatakuwepo kwa sababu
Ama mikwara kuelekea Simba Day.
Yeah, Simba Day always huwa tunaua tu. Yaani Simba Day nafikiri sio swala la kuzungumza sana. Tumesajili wachezaji wazuri kwa Simba Day. Nafikiri pia itakuwa ni mara 1000 zaidi. Hapa tumelaunch kitu kingine, lakini Simba Day ni kitu kingine special kabisa kwa sababu ya wana Simba, na nafikiri wana Simba wataenjoy zaidi, na goma lao linakuja na kama wana Simba kwa wataenjoy sana.
Kila ngoma unaitoa ikiwa Simba inakuwa ni ya moto. Nadhani ni kwa nini?
Kwa sababu nishawaaminisha kwamba mimi nilikuwa nacheza mpira kabla sijaimba. Kwa najua ngoma za Simba zina, yani ngoma za mpira zinavyokuwa. Watu wengi sana.